Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Anasema mwanamke alikuwa na hamu na mwanamme, na mwanamme alikuwa na hamu na mwanamke, lao asingeiona dalili ya Mola wake. Hapa tutulize masikio yetu. Watu wengine wanadhani Nabii Yusuf alimtamani yule mwanamke kwa kauli, lakini kauli iko wazi kwa yule ambaye anatizama vizuri katika mtiririko wa maneno. Walaqad hammat bihi, mwanamke huyu, wa hamma biha, mwanamme huyu. Lakini mbele ya huyu mwanamme kuna neno laula. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula, alikuwa na hamu naye huyu, na huyu alikuwa na hamu naye lau ingekuwa. Hapa kuna viswahili viwili. Mfano sema vipi mtihani? Mtoto labda baba na watoto wawili, akauliza mtihani ulikuwaje wanangu? Mmoja akasema baba, ndugu yangu mkubwa kaanguka. Vile mdogo anajibu, ndugu yangu mkubwa kaanguka mtihani, na mimi pia nimeanguka, lau nisingesoma. Hapa unafahamu kitu gani? Ndugu yangu kaanguka na mimi pia nimeanguka, lau nisingesoma vizuri. Maana huyu hakuanguka, lau angelikuwa hakusoma angeanguka. Ndio maana ya lau inavyosema katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mwanamke alimtamani, lakini Yusuf hakumtamani. Ndio maana walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana, lau asingeona nuru na burhani ya Mola wake angemtamani yule, lakini hakuweza kumtamani kwa sababu tayari kwa ameshaona nuru na burhani ya Mola wake na ni nabiyul maasum. Kwa hiyo hakumtamani mwanamke yule. Atakuwaje amtamani mtu ambaye Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika najzi almuhsinin, huwa minal muhsinin, na muhsin hawezi kufanya balaa kama hizo. Astabaqa albab, ikaanza makimbizano ndani ya nyumba, kukimbia kwenda katika mlango. Mwanamke anamkimbiza Yusuf amrudishe kitandani, Yusuf anakimbia kutaka kujiokoa asifanye tendo la zinaa. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, tunataka tumuondoshee uchafu na uovu. Innahu min ibadina almukhlasin, sio mukhlisin, mukhlasin ni miongoni mwa waja wetu waliotakaswa. Ametakaswa huyu, hawezi kutamani kuwatamani watu kama hao. Walipokuwa anakimbilia katika mlango, kumbe mwenye nyumba alikuwa tayari ameshaingia na ameshaanza kufungua milango yote. Almiftahu biyadi, ana ufunguo nyumbani kwake. Kama wewe unavyokwenda ukawa unazunguka na ufunguo wako na mwingine anao mkeo. Kwa hiyo mnaweza kukutana nyote mmeingia ndani bila kujua mwingine kaingia vipi. Basi akafungua mpaka mlango wa mwisho, fawajada almas'alata hakadha, akampata mkewe anamkimbiza Yusuf na ameshamkamata kanzu yake kwa mgongoni na imechanika kanzu ile kwa vurumai ilikuwa pale. Yote hayo ni kwa sababu shahwa zinazunguka katika mili, na shahwa zikianza kuzunguka katika mili zinafanya maajabu. Unaweza kusikia mtu amembaka mbuzi kwa sababu taharakati shahwa. Unaweza kusikia mtu amebaka kuku kwa sababu ya shahwa. Yale maji yakishaanza kuwa yamo ndani ya mwili inakuwa kama mawimbi, ihtiqan. Ndio maana mtu anatakiwa asikae bila kuoa. Mara mwisho wa yote utakuwa mgonjwa kama hujaoa au kama hujaolewa. Maanake yale maji ya shawa ya uzazi hayapati mahala pa kutoka, yako ndani yamelimbikizana, na mahala popote pakikusanywa kitu bila ya kupelekwa mahala. Mfano unafagia nyumbani kwako, takataka zote unazilimbikiza mahala fulani bila kuzizoa ukazipeleka, utatokea mlipuko pale wa maradhi. Na we kila siku unakula. Sunna ya maisha ni kuja kuoa baadaye.
ili yale maji yapate nafasi ya kutoka. Na ndio maana kuna baadhi ya wanaume au wanawake walikuwa wanaumwa sana kabla ya kuoa au kuolewa, dawa yao walipooa tu wamepona maradhi. Ya fulani alikuwa anaumwa kweli, haachi kuumwa, angetokea tulipompa mke amepona, au tulipompa mume amepona, kwa sababu kuna ghariza ndani ya mwili huo, kuna vitu vinatakiwa vipewe haki yake, lakini sio kwa njia ya zina. Maana vijana wengine sema maadamu maziwa ninapata sina haja ya kufuga ng'ombe. Maanake mwanamke wa haramu anaye ana haja gani ya kuoa? Hii ni kauli ya kufilisika kifikra na kidini. Unatakiwa uoe utekeleze sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi imefika hadi mpaka akamchania nguo. Fastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha lada albab. Wakaja wakampata bwana wao, bwana wake au mume wake, mwanamke yule yuko mlangoni, anaona mkewe anafukuzana na mwanamume, kuna nini? Akapatiliza mwanamke yeye kusema, qalat ma jazau man arada bi ahlika sua illa an yusjana au adhabun alim. Anamuuliza mume wangu, ni adhabu gani utampa mwanamme anayetaka kumbaka mkeo? Ameshaonekana sasa, badala ya kuzungumza hali ilivyokuwa, hawezi kujisema kwamba mimi nilikuwa nimezidiwa. Hapana, anasema utampa adhabu gani mtu anataka kumuingilia mkeo kwa njia ambayo sio ya kisheria? Mimi sio mkewe, anataka kunibaka huyu, utampa hukumu gani? Yusuf hakunyamaza, kwa sababu mtu akisema uongo unatakiwa ujitetee. Mko katika mahakama, sema ukweli uliokuwa nao wewe. Yusuf alijitetea, akasema hiya rawadatni an nafsi, usisikilize bwana wangu anayekuambia, ni yeye ndiye aliyenitaka mimi kwa nafsi yangu, sio mimi. Amejitetea Nabii Yusuf, kasema kilima cha haki, lakini kwa sababu mwanamke alikuwa tayari ameazimia ubaya, na yeye ndo mke wa waziri, na yeye ndo yuko nyumbani kwake, akazidi kutoa jawabu yeye mwenyewe. Akamwambia, mume wangu, huna haja ya kujibu, illa an yusjana au adhabun alim. Mtu anayetaka kumbaka mkeo lazima apelekwe jela au apewe adhabu kali sana, lazima apitishiwe hayo mambo, jela au adhabu kali. Pale pale kulikuwa na mtoto mdogo mchanga, bado yuko kwenye ulezi. Ulama utafsiri wanasema alikuwepo mtoto pale, ni mtoto wa jamaa zake huyu. Tunasema mfalme huyu Aziz Misri, waziri wa pesa, alikuwa hazai. Kulikuwa pale nyumbani kuna watu wa karibu, kuna mtoto aliletwa pale kama kuja kulelewa lelewa. Sasa kile kitoto kilikuwa katika ulezi kinanyonya bado, kikasema, mtizameni Yusuf kama kanzu yake imechanika kwa mbele. Mkiiona imechanikia mbele, basi Yusuf ni muongo, alikuwa anataka kumbaka mwanamke huyu. Na iwapo imechanika kwa nyuma, yani mgongoni kwake, jueni kwamba huyu mwanamke ni muongo, alikuwa anataka kumbaka yeye Yusuf. Wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim. Wakaitizama kanzu wakaiona imechanikia mgongoni. Alipoiona yule bwana akakiri kwamba mkewe yuko kwenye makosa, kwa sababu kitoto kidogo kitasemaje kitoto ambacho hakijaanza kusema? Bila shaka Mungu amemtamsha. Kikasimamisha shingo yake hivi, maana hata shingo haijakaa vizuri, lakini kinataka kutoa ushahidi mzito. Alafu kikaanza kujiandaa, kikasema in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Tizameni, watu wakashangaa, mtoto mdogo hajaanza kusema, hii ndio kauli yake ya mwisho. Alafu kiliposema vile kikarudi kikalala kwenye ulezi wake, basi kimemaliza message yake. Mungu hakuachi watu wakufanyie ubaya watakavyokufanyia, lakini Mungu anakuwa pamoja nawe, hata kama ni kumleta mbu kukusaidia, atakuja mbu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Na ukweli hautupi. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki inakuwa juu siku zote, wala hakuna juu ya haki chochote kingine. Alzim alhaq, kuwa mkweli tu wewe, usijali, Mungu yuko pamoja nao. Kunu ma'a sadiqin, kuweni pamoja na watu wa kweli, na Mungu anawapenda watu wa kweli. Basi kitoto kikatumwa kile kiseme maneno yale, kikasema. Sasa dalili umeziona, unachukua hatua gani? Bwana akasema ni kweli kabisa, hivi ni vitimbi vyenu nyinyi wanawake, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Qur'ani inasema vitimbi vya wanawake, na vitimbi tunajua maana yake nini? Kama vya mbwa mwitu. Kuna mnyama anaitwa mbwa mwitu, yeye ndo ana vitimbi, anaweza kukufanyia visa. Basi na wanawake wana vitimbi, akishakuchoka anakutafutia sababu yoyote. Basi ukiona tu mambo ya ajabu ajabu, mwambie basi najua umeshachoka, unataka nini? Usije ukaniua. Na watu wengine wanasema bwana, fanya utakavyofanya, lakini mie najua kuoa tu, sijui kuacha. Atakuua huyo. Maana wengine mpaka wanawachukulia wanaume wanawaletea. Wengine wanamwambia mwanamume wangu anakushinda wewe kwa mambo kadha kadha kadha, bado tu nasema wewe unajua kuoa hujui kuacha. Wengine wanakuambia mimi nitakusagia vigae, wewe nitakuua tu, wewe nitakumaliza tu, wewe hunifikishi, wewe hivi, maneno machafu machafu naambiwa. Bado tu wewe unasema unajua kuoa. Ama kweli wewe mcha Mungu. Lakini angalia vitimbi vya wanawake. Nitakupa kisa kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivi vitimbi vya wanawake kavifanya vikubwa kuliko vitimbi vya Ibilisi. Anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya Ibilisi ni dhaifu. Lakini hapa innahu min kaidi kunna inna kaida kunna adhim, vitimbi vyenu ni vikubwa wanawake. Sasa angalia, vya shetani dhaifu, vya wanawake vikubwa. Anasema alitokea mwanamke mmoja kufanya zinaa ndani ya ndoa yake. Kwa bahati mumewe akamshuhudia, akamfuma anafanya machafu yale. Akasema uridu talaq, nataka kumwacha huyu. Maana wengine huwakuta wanawake wake zao wanazini hasa. Akasema bado mie bwana, utafanya unavyofanya lakini sikuachi. Nikamshuhudia hivi anafanya machafu, anazini. Mimi najua kuoa tu bwana, kuacha sijui. Mashaallah. Akasema uridu talaq. Msikilize Mtume anasemaje. Kuna bwana mmoja alisema Rasulullah, fulani kamuona mkewe na mwanamme. Watu wakasema hey, alichukua hatua gani? Ah, kwani wewe ingekuwa wewe ungechukua hatua gani? Sema mimi naua mtu mmoja na mbele ya Mtume, mimi naua mtu. Watu wakaanza kusema itakuwaje wewe una... Akasema Mtume akamwambia, mnashangaa alivyosema, ataajabuna min qawli, hakika Mwenyezi Mungu ana wivu kuliko sisi, na mimi Mtume nina wivu kuliko huyu, na mimi naweza kufanya makubwa kuliko hayo aliyoyasema huyu. Mtume anasema kama yule mtu asema nitaua mtu, Mtume anasema mimi nitafanya makubwa kuliko hayo. Je, kuna zaidi ya kuua? Lakini huyu waziri wa fedha alikuwa ni mtu ambaye kwake yeye anaonekana kama mtu alikuwa amezidiwa kete. Maana akishaona dalili na kitoto kichanga kimesema kwamba huyu alikuwa anataka kumbaka mwanamume, alafu bado anasema Yusuf, a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min alkhatiin. Yusuf, usitangaze mitaani haya hizi habari, yafiche haya, na wewe omba radhi kwa makosa yako, hakika umekosa. Alafu basi, wala hajamtupa nje Yusuf, akasema maadamu huyu mke wangu alikuwa anataka kumbaka, basi hafai tena kukaa humo nyumbani, amemwacha mule mule ndani. Kama ingekuwa ni mtu wa kuwa na wivu katika roho yake, kwanza angesema huyu hafai tena kukaa hapa, angemtafutia nyumba nyingine, japo hajafanya Yusuf. Lakini akayaona haya, leo imekuwa hivi, kesho huyu anaweza kuwahi yale mambo akayatekeleza, zingekuja fikra hizo. Lakini yeye wala haikumpiga mshipa, akaona mambo yameharibika, alimwambia usitangaze mitaani kama kumetokea nini hapa. Inaonyesha alikuwa wivu hana. Na mtu asiokuwa na wivu anaitwa dayuth. Dayuth ni yule ambaye hana wivu kwa mkewe au watoto wake, binti zake. Mkewe anatoka kichwa wazi, nenda watu wapate kujua kama mie kweli nina chombo cha kisawasawa. Anatembea huko maziwa wazi, kifua wazi, nywele wazi, nguo zimembana. Akiulizwa kulikoni, anasema watu watajuaje kama mimi nina chombo nimeleta kutoka Pemba? Watajuaje kama hajenda hivi uchi? Sasa hivi anapokwenda uchi, sifa zinakuja kwangu. Sio sifa, unapata kashfa wewe. Kama wewe ulimpenda hicho chombo ndio maana ukamuoa. Sasa hicho chombo unakiacha kinakwenda hivyo hivyo, nao watakipenda kama ulivyokipenda wewe. Eti wewe si ulimpenda ndio maana ukamleta kutoka huko ukamweka nyumbani kwako. Sasa ficha yale ambayo uliyaona ukayapenda. Labda uliona nywele zake ukaona mambo mengine mengine, basi yafiche wewe, asije akazunguka vile, watayapenda kama ulivyoyapenda wewe, alafu itakuwa balaa. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe na wivu katika nafsi yako.